Siku tulivu, siku murwa kabisa, Wednesday Night Live tukirejea kama hivi ambavyo tupo, na hii ni kuweza kukuweka sawa wewe kwa matukio ambayo yanatokea hivi karibuni. Umesikia na umeona kwamba kule Mtwara kumenoga. Twaha Kiduku, Twaha Rubaha Kasim atakuwa anarejea ulingoni kuonyesha umwamba wake na kuendelea kutengeneza point zake katika mchezo dhidi ya bondia maarufu anayeshikilia ubingwa nambari 1 nchini Misri. Leo hii basi ndani ya studio tunaye mratibu wa Peak Time Promotion Bwana Bakari Khatib sambamba na bondia bora wa kulipwa wa muda wote Francis Miyeyusho Chichi Mawe, ambaye baada ya muda mrefu amerejea ulingoni, na toka amerejea ulingoni ni knockout, knockout, knockout. Mengineyo basi watu wanapewa draw ambaye ndani na ukweli. Karibuni sana.
Asante.
Asante, asante sana.
Chichi, mambo vipi?
Yeah. Poa kabisa bro.
Kazi kazi?
Kazi kazi mwanzo mwisho. Yeah.
Mule mule.
Mule mule mwanzo mwisho.
Vijana wanakuelewa?
Wanajua, wananijua vizuri sana. Yeah.
Khatib, karibu sana.
Yes. Asante.
Mambo yanaendaje?
Shwari, tunashukuru.
Najua kwamba Peak Time bado hamjawahi kutuangusha, na kila tunapokwenda ya zile kasoro mbili tatu zinazidi kurekebishika.
Kabisa. Kabisa.
Baada ya Songea sasa tunaelekea Mtwara.
Sasa Mtwara. Ndio.
Mtwara kuna nini? Tarehe ngapi? Vitu gani ambavyo tunaenda kukutana navyo Mtwara?
Mtwara kwa kweli kuna burudani ya ngumi, na kwa mara ya kwanza kabisa tukio la ngumi hili limepokelewa na serikali ya mkoa. Sio tu kwamba kutupokea tu kutukaribisha, lakini wametuuliza pia, jamani tuwasaidie nini? Nyinyi si mshawalipa mabondia, si mshaleta logistics zote, mnaweza kuufikisha ulingo hapa, tuambieni mnataka nini? Jana kabisa kwa mara ya kwanza nadhani kwenye historia ya ngumi Tanzania, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, viongozi wa serikali ya mkoa kwa pamoja na wadau wa maendeleo ya mchezo wa ngumi, maendeleo ya Mtwara kwa ujumla, tulikutana na huwezi amini, tunapata sponsorship za pakuwalaza mabondia, tunapata sponsorship za jinsi ya kuwapeleka mabondia, tunapata sponsorship za vitu mbalimbali.
Yeah.
Kimsingi wanasema jambo lazima lifanikiwe.
Sawa sawa.
Kwa kweli ni mabadiliko makubwa sana, ni mapinduzi makubwa kwenye mchezo wa ngumi. Tumefarijika na imetutia nguvu. Ahadi pekee ni show ya kibabe, na wababe unawaona.
Na kabla hata sijaenda magari, mbona ulivyosema mabondia sehemu ya kulala, Francis kama kashtuka. Wote wanalala hoteli moja au kila mmoja na mpinzani wake tofauti tofauti?
Hiyo tutajaribu kuwa nani, kwa sababu wadau wako tofauti tofauti, na bado tulikuwa tunaendelea kuwakaribisha, kwa sababu kwa mfano tu tumeanza kikao, kuna bwana mmoja akasema mimi naomba main card, nitajua nawaweka vipi.
Ndio. Yeah.
Yeye ana mahoteli pale. Kuna mwingine akasema mimi namtaka Mandonga. Kuna kwa kila mtu alikuwa anajaribu kwa hiyo kweli imekuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo tunategemea mambo ya tofauti kabisa Mtwara.
Yeah. Yeah. Na umezungumza hilo tena na mimi mwenyewe nimeshtuka. Mandonga anapambana Mtwara.
Mandonga anapambana Mtwara.
Anacheza na nani?
Mandonga ni surprise. Mwenyewe anakuambia kuna boya kanasa huko. Utaongea naye atakwambia.
Hajawahi kupata interview na mimi, sasa nafikiri muda umefika Mandonga apate maswali mengi sana. Chichi, mambo vipi?
Yeah. Poa kabisa kama mkubwa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Katika kitu ambacho nakifahamu kuhusu wewe na nimekuwa nikifuatilia muda mrefu, katika familia una mdogo wako anaita Doi.
Yeah.
Na Doi ni mmoja kati ya mabondia niliokuwa nawatazama kwa jicho la karibu kwamba watakuja kuwa mabondia wazuri.
Yeah.
Lakini naambiwa Doi amebadilika na amebadilisha na amekuwa ni mmoja kati ya wakufunzi wazuri wa ngumi. Ni wewe umemshawishi au ni nini? Nini kimetokea kwa Doi mpaka yeye kwenda kuwa kocha sasa?
Unajua katika mchezo wa boxing kama mimi hapa nilikuwa ni bondia, kama bondia nimekuja nimekuwa bondia, lakini kama Doi yeye naona talenti yake kubwa sana ilihamia kwenye ukocha, kwa sababu nimeona amepewa upeo mkubwa sana na Mwenyezi Mungu kwamba anaielewa ngumi vizuri kiasi kwamba mpaka sasa hivi yuko na kocha wangu Master Siba, kwa hiyo na Master Siba pia anampa tena sumu zingine, amezidi kuwa kocha bora kusema ukweli. Yeah. Naamini kwamba Mungu ndo kampangia upande wake umehamia huko.
Kwa sababu wakati wewe uko na marehemu Francis Mashali,
Charles na Thomas.
Doi hata ulikuwa ukikaa ukiona bag anavyolipiga au akiwa anafanya Akiwa anacheza ngumi za mazoezi alikuwa ni mtu ambaye anaonekana kweli atakuja huko, na kwamba wewe sasa umekubali kwamba ni kocha. Kuna vitu gani ambavyo anakupa wewe Doi, na wewe ni kaka na unavikubali?
Yeah, mimi ni kusema ukweli bwana, Doi yeye ni kama talent yake Mwenyezi Mungu amemjalia. Alafu na unajua vile vile kwamba mimi hapa namheshimu kila mtu kwenye mazoezi. Kama Doi alikuwa amepewa kipaji ya kuwa yeye kocha, mimi nilikuwa bondia, inabidi mimi nimsikilize. Kusema ukweli namkubali sana pamoja Doi pamoja na kocha wangu Master Stiba, kwa sababu yani ni talenti yake na mimi siwezi kuja, na mimi ndo nampa support kubwa sana kwa sababu alipoelekea kule ndio huko huko aende vizuri. Yeah.
Francis, nakumbuka baada ya matatizo kadhaa, Mungu amlaze pema mkeo, ulikuwa umeonekana umeenda chini na watu wengi.
No. Yeah.
Kabla ya pale nakumbuka ulipigana na Thailand, na baada ya hapo ukapata ngumi nyingine kama mbili tatu, ukasema sasa Francis hana lolote katika tumbo.
Kweli, kweli.
Kweli hilo eh?
Kweli, kweli.
Na wamekuwa tokeo umerudi wanakutarget kwenye tumbo.
Kweli.
Wanakutana na nini katika mapambano yako?
Kusema ukweli, mimi hapa tokea nikukutana na Mthailand yule, nikakutana na ngumi ya tumbo. Kwanza kwa mimi hapa nilijifundisha kitu kimoja kupitia ule ule Mthailand. Unajua unaweza ukapigwa afu ukapata kitu kupitia ule alokupiga. Kwa hiyo toka nilipotoka pale nikakaa kwa muda mrefu nikapotea kwa sababu ya maisha yalikuwa hapa na pale.
Ndio.
Nikawa nimepotea kusema kweli kwenye game, lakini mazoezi nilikuwa sijaacha, nafanya mazoezi kama kawaida, na nilivyorudi kwenye game nimerudi kwa ujio mpya, na ndio maana alivyorudi kocha wangu Master Stiba pia alisafiri.
Yeah.
Alikopo zake Europe. Kwa hiyo alivyoenda zake Europe kwa miaka mingi pia na mimi nikapotea. Si unajua tena Kinondoni niko kidogo support hakuna.
Ndio.
Sasa hivi kidogo naona ndio inaamka. Na inaamka kutokana na sasa hivi nyinyi wenyewe media ndio mnatutangaza, tunajulikana, tunaonekana kama hivi. Naona sasa hivi heshima ya ngumi imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo sasa tunashukuru na tunaomba sana yani vitu kama viendelee kuwa vingi. Kwa hiyo na tutafika mbali sana. Kwa mimi hapa nimerudi na naamini kabisa Mwenyezi Mungu ndo anayeweza vitu vyote. Nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu kwamba nilikuwa natamani sana nirudi kwenye game, lakini nimerudi na mazoezi nimefanya vizuri. Yaani ukijipanga tu unakuwa sawa sawa.
Najua hapa Fadhili Majia atakuwa anakusikia baadaye. Na anasema ana hamu sana kupata Francis katika ngumi kwamba upambane naye, lakini kila mkikutana hii kazi itakuachia bwana katibu.
Ndio.
Watu wanaikumbuka sana ngumi ya Fadhili Majia na Francis Miyeyusho. Na Majia anatamba kwamba akinikuta mimi anakuambia bwana mshikaji wako mimi nilimkalisha chini mpaka leo ananikimbia. Kwa hiyo kabla hajaweka gloves chini tunataka tumuone rematch ya Majia na Francis Miyeyusho. Lakini nije kwa upande wenu Peak Time Promotion. Baada ya ngumi ya pale Songea, mafanikio mliyopata pale, sasa mmeenda katika mkoa wa Mtwara.
Ndio.
Nafahamu kila sehemu ina miundombinu yake, ina changamoto zake, yani negative na positive katika maeneo yote.
Ndio. Sawa. Na positive, ndio.
Umelizungumzia serikali ya mkoa jinsi ambavyo imeweza kupokea pambano hilo.
Sawa.
Kwa jicho la karibu kabisa, timu za Dar es Salaam, camp za Dar es Salaam huwa zina watu wao.
Ndio. Ndio.
Mmepanga vipi siku ya pambano na wakazi ambao watakuja huku labda kwa mujibu wa serikali ya mkoa, accommodation wanazipataje? Maeneo gani ambayo kijiografia Mtwara anaweza kuruhusu watu wa Dar? Nikisema naelewa kwamba watu wa Dar, watu wa ngumi, bei yao ni bei gani na wanataka wakae kwa bei gani?
Inaeleweka. Inaeleweka.
Yeah.
Na ndo moja kati ya vitu tulishukuru kwa sababu wale wadau ukiachilia mbali tu kusema watatupa accommodation za mabondia, lakini pia waliahidi kutupa rate za sio zile ambazo wanachaji siku zote. Kwa mfano ulitoka mfano wa rate ya 25,000 kuwa kwa 10,000. Nadhani unaelewa hoteli ya 15,000 itakuwa shilingi ngapi? Kama ya 25 ilifika mpaka 10,000, 12. Maanake bado tupo kwenye mazungumzo na tunajaribu kuorganize. Kwa mfano kama Mtwara nini Songea, watu walikuja na kosta zao kwa pamoja, tuliwapokea kwa pamoja na kujaribu kupata malazi ya pamoja hivyo hivyo. Na hicho tutakifanya pia Mtwara. Manake mapema gari zote zinazoondoka huku kwenda Mtwara tuna taarifa nazo, tupo wapi, tunafanya nini, tumefikia wapi na vitu kama hivyo. Kwa tutawapokea na tuna organize. Kadri tunavyowapokea na ndivyo tutakavyokuwa tunawapanga wenyewe watakavyopenda.
Kwa hiyo kuna possibility ya nyinyi kuwa na watu wa mabasi na kama vile ukataji wa tiketi watu wakafanya booking yao mapema ya kuweza kwenda Mtwara.
Ndio kabisa. Na kwa mfano kama Songea tulipata mpaka ndege, na this time tunataraji pia, kwa maana ya kwamba mtu kutokana na ratiba zake anaweza akaruka zake Ijumaa kaja akaangalia kupima uzito.
Ndio.
Na kuna utalii kule, tunasukuma ajenda ya utalii kwa nguvu sana kule. Unapumzika Jumamosi unaenda kwenye jambo, Jumapili unachukua tena mwewe unarudi Dar.
Rudi zako mjini.
Kwa hiyo na watu wa mabasi pia, kwa sababu wapo ambao wamejitolea kuwasafirisha, wamesema wao wanatoa tu namba ya watu kwamba tutasafirisha labda watu watatu, huyu anasema mimi nitasafirisha watano. Kwa pamoja tutajua kwa wale staff labda, kwa sababu tuna viongozi wa mchezo wa ngumi, tuna waamuzi wote hao, maana yake kila mmoja lazima tutafute namna ya yeye kuweza kufika Mtwara.
Yeah. Sasa tuje kwenye swala lenyewe la mchezo.
Ndio.
Mara nyingi matchmakers kabla ya kutafuta pambano huwa wanaangalia kile ambacho kinaweza kuleta impact kati ya bondia fulani na bondia fulani.
Ndio.
Nyinyi mmeangalia nini? Nikiangalia mapambano hasa yale makubwa, kuna mapambano mengi ambayo Peak Time mmeandaa na mmekuwa mkiintroduce vijana wengi sana ambao hawapati hizi platform.
Ndio. Ndio.
Lakini katika haya mapambano makubwa mliangalia nini?
Ndio.
Kwa mfano Chichi mmempatia mpinzani, mliangalia nini kwamba huyu anamfaa Chichi au Chichi anamfaa huyu?
Matchmaker ukiachilia tu ule umaarufu wa mtaani au kwa maana kuleta chachu kwenye mchezo, lakini pia wanaangalia namna ambavyo wale mabondia wawili namna yao ya kimchezo. Kwa mfano Chichi anaweza akakueleza vizuri zaidi kuhusu mpinzani wake, sana anamfanyia mazoezi, lakini you can tell kwamba akikwambia utaona kweli ndio maana kumbe imekaa hivi. Lakini bout nyingi, kwa mfano kama urejeo wa Emilian Patrick, tunampa kijana ambaye ukienda Mtwara ukiuliza bondia unaambiwa Osama Arabi. Yaani ukimuuliza tu mtu bana hapa hamna mabondia, yupo Osama. Yaani hiyo ni pride ya Mtwara. Sasa na Emilian Patrick huwa unamjua vizuri.
Kabisa, Polino.
Nadhani hapo unapata feeling kile ambacho tunakitafuta.
Yeah.
Yes, kwa hiyo bout nyingi zimesetiwa katika engo hiyo.
Francis, kabla sijaja kwenye ngumi yako, manake wewe ni mgeni wangu maalum hapa.
Naam, naam.
Leo mgeni wangu maalum wewe katika mabondia, unafungua ukurasa katika Wednesday night kuelekea pambano hilo. Tumezungumzia au amegusia hapa Khatibu kuhusiana na issue ya Emilian Patrick Polino, bondia ambaye alipata tiketi miaka kadhaa ya kwenda katika michuano ya Olympic, lakini waliomzunguka walipata na kashfa ambayo ilisababisha wafungwe baadhi yao na wengine wakaja wakatolewa, akiwamo yeye alitoka mapema, lakini tayari tiketi yake ya kucheza Olympic ikawa imepotea na akapotea kabisa Emilian Patrick.
Yeah. Ndio. Sasa.
Wengi hawamfahamu Emilian Patrick Polino. Wewe unamfahamu Polino?
Yeah, mimi namfahamu.
Tunaenda kuona ngumi namna gani na tunaenda kumuona bondia wa namna gani, na bondia wa Mtwara anakutana na bondia wa namna gani huyu kutoka Jeshi la Kujenga Taifa.
Kwa mimi kama mimi ninavyosema kwamba bondia wa Mtwara sijawahi kumuona anavyocheza.
Yeah.
Ila kwa Polino, Polino namjua, Polino ni bondia mzuri sana. Kwa hiyo kwa jamaa wa Mtwara huko na imani kwamba afanye tu mazoezi vizuri, ajipange, kwa sababu anakutana na game ngumu. Kwa sababu Polino namjua, Polino ni bondia wa muda mrefu na Polino kashawakilisha sana Tanzania hapa. Kusema ukweli, hii fight kali.
Wanasema kama yasingetokea Polino, Kidunda tusingemfahamu.
Ni kweli, ni kweli, ya, ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu hiyo ndio group ilikuwa ya kina Machichi, Joseph Martin, yuko Polino, Mtagwa, Pedro Mtagwa.
Yeah, Joseph Martin, Godi Polino, Mtagwa, Petro Mtagwa. Bwana, kwa sio mchezo. Sio mchezo.
Sasa tuje kwa upande wako wewe.
Wow.
Kuna wakati matchmakers au mapromota wao wanalalamika, wanasema bwana, mabondia wanachagua mabondia. Ukitaka kumletea wa nje anakuambia I say huyu huyu simtaki huyu, tutafutie mwingine. Au wakati mwingine bondia wa ndani hapa anasema mimi sitaki kupigana naye, na imekuwa ikijenga chachu ya mabondia wengi kukosa mapambano. Kwanza hilo kama lina ukweli, naomba unithibitishie. Lakini wewe umejiandaje na bondia ambaye unapambana naye, unamfahamu vipi?
Mimi kusema ukweli bondia unapigana na mimi kwanza katika historia yangu nadhani unajua mwenye Patrick Nyembela bwana, mimi mabondia wote nalitoa ni wakali. Tena mabondia wakali sana. Na mimi hapo wanapenda kucheza na bondia mkali zaidi yangu ili aonekane nani mkali. Unaona bwana, kusema ukweli huyu bondia naocheza naye Adam Lazaro katika weight yetu ambaye ni kilo 61 ambayo nacheza mimi sasa hivi, yeye ni namba 2. Namba 1 ni Adam Kipenga, yeye namba 2. Alafu namba 3 ni mimi. Kwa hiyo mimi ninachopigana na hii game, nacheza hii game kupita malengo ya kumwangalia yeye aliyokuwa namba 2 na namba 2 nataka niwe namba 1. Yeah.
Namba moja ndio nasikia mnakwepana au anakukwepa.
Namba 1 si ndio hiyo Adam Kipenga nimecheza naye wakatoa draw, lakini mwisho wa siku mpaka leo unajua bwana mabondia wengi sana wanaocheza na mimi, yani katika historia ya ngumi, yani mabondia wote wanaopigana nao mimi.
Hawataki sana kurudiana na mimi. Yaani kisha kama nikitoka draw ikifanyaje, yani ukimwambia Chichi tena hataki tena.
Kwa nini?
Wanajua wanachokiona kwenye lingi pale, wanakijua.
Hii ni Wednesday Night Live bwana. Huyo ni Francis Chichi Mawe Miyeyusho akiwa anazungumzia kwa upande wake. Lakini Katibu, tukirudi kwako, ngumi bwana ina vitu vingi sana na maswali hapa hayaishi.
Ndio. Sana sana.
Kuna mengine mimi ninayo, kuna mengine wanayo hapo ambao wako nyumbani. Nikiangalia msululu wa mapambano ambayo yako hapo, Twaha Rubaha, mwanzoni kabisa nilikuwa nasikia anapigana bondia ambaye alikuwa anashikia kama namba 10, lakini bondia ambaye nimemuona ni bondia ambaye nilimuona wakati niko kule Misri, bondia anayeshikilia namba 1, na ukiangalia historia yake ashacheza Olympic.
Ndio. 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 Ndio.
Ni bondia ambaye ni mkali kweli kweli. Najua watu labda watakuwa wana historia hapa ya pambano lililopita la Mfaume na bondia aliyepigana naye, kwa sababu sisi washabiki waga ni wepesi sana kujaji.
Kabisa.
Anaweza akapigwa bondia ukaambiwa bondia huyu ni ndizi.
Kujaji ni kweli. Ndizi, yeah.
Anaweza akaja bondia mkali akapigwa naye akaambiwa huyu ni ndizi.
Ndizi ni kweli.
Lakini kumwandalia Twaha pambano kama hili, na Twaha sijamuona muda mrefu kwenye ulingo, tunamtengeneza Twaha au tunataka sasa kufuata yale matakwa ya mashabiki kwamba wanataka tu bondia wagumu wagumu, na Twaha amekuwa akipigana mabondia wagumu.
Ndio. Sana sana. Kimsingi Twaha ameshavuka stage ya kutengenezwa. Sasa na yeye anarudisha. Tumekwenda naye mpaka hapo. Sasa na yeye anawarudishia kama ambavyo walifanya Morogoro na Mtwara. Ameahidi kwenda kuwapa burudani, kuwarudishia wa Tanzania kwa ujumla burudani ya mchezo wa ngumi. Ndio maana unaona hata kumetokea hiyo shift ya kwamba kutoka namba hii basi kama kumbe una possibility ya kucheza na bondia namba 1 kwa uzito wako kutokea kwenye region husika, cheze naye huyu. So long amekubali, yeye ana nia ya kufanya hivyo. Na hii imeletwa kwa hicho ulichosema, mashabiki wa mchezo wakilinganisha mchezo uliopita wa bondia kutoka Misri. Ile notion kichwani mwao tunajaribu kuiondoa. Wewe unamjua. Watanzania wengi bado hawajamjua. Nafasi yao ya kumjua sasa ni tarehe 24.
Yeah.
Yes, yes.
Francis, umepigana sana mapambano ya nje mengi, nikiangalia kuna mengine mpaka kwenye box work hayapo, lakini Urusi umekwenda, Asia huko Thailand, sijui Philippines wapi umekwenda, Uingereza umekwenda, yani umezunguka nchi nyingi sana.
Kweli.
Mapambano au pambano ambalo pia tunaliangalia kwa Twaha Rubaha, Twaha Kiduku dhidi ya bondia kutoka Misri.
Yeah.
Unawafahamu mabondia wa Misri.
Hawajua.
Tunaenda kuangalia pambano namna gani, kwa sababu kumekuwa na wadau pia wakiulizia wakisema mabondia, nyinyi wengi mabondia sasa hivi zile nyota zenu zimepungua, na ili muweze kupata mapambano makali zaidi ni lazima nyota ziongezeke kwa kupambana mabondia ambao wana nyota zaidi ya za kwenu.
Nyota. Yes.
Ndio, ndio.
Yeah. Sasa wewe umesema kwanza unataka ushike namba 1 alafu ndio uanze kutafuta au mabondia wengine. Ingawa pia milango iko wazi kwa bondia mwenye nyota, unaweza ukacheza naye.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini sasa hapa kwa Twaha tunaangalia pambano gani?
Kwa Twaha hapa tunaangalia pambano la kumpandisha tena Twaha kwenye renki, kwa sababu bondia nakutana naye Messi ni bondia mkali, anaonekana yuko vizuri. Kwa mimi hapa natakiwa bondia uonyeshe kweli wewe ni bondia. Kwa hiyo akiletea bondia mkali anatakiwa uonyeshe kweli vitu vya unavyo vitu vikali. Naona bwana. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu Mwenyezi Mungu amsaidie tu afanye mazoezi vizuri. Kama bondia nakutana naye ni mkali. Kwa hiyo kama nilichokisema kama mwanzo nilizungumza kwamba ukitaka kuonekana mkali inabidi ucheze na mkali zaidi yako. Alafu watu tutajaji, la huyu jamaa wetu kweli mkali.
Haya, big time changamoto hiyo hapo ambayo ipo mezani. Lakini apart from hiyo, mambo mengine ambayo watu wanataka kuyafahamu, mambo yenu na Azam TV yamekamilika, na wale ambao wanatakiwa walipie vingamuzi waanze kuvilipia lini kwa ajili ya pambano hilo, kwa sababu wengi wanalisubiri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia watazamaji wenu, walaji wenu wamekuwa wakilalamika sana kwamba mapambano yanakaa mpaka usiku mkubwa sana.
Ndio.
Safari hii mnatuhakikishia vipi kwamba watu watamaliza kabla watoto hawajaenda kulala? Kwa sababu tunatengeneza kizazi cha ngumi ambacho wakati mwingine kinalala wakati bado ngumi hazijaisha.
Ni kweli. Ni kweli. Tulianzia Songea kulirekebisha hilo, na nadhani walikuwa kwenye TV walijionea, kwa maana main card ilipanda saa 5:30 kuelekea saa 6, ambao ni muda umekuwa kama ni standard dunia nzima kwa mapambano ya ngumi. Kwa hiyo kama tulilifanikisha Songea, maana tunategemea Mtwara kuiboresha zaidi. Kimsingi tumewaandalia show, yani tunataka tuwape burudani kuanzia kupima uzito. Hata matukio ya kupima uzito mengi tunayoyafanya yanakuwaga ni sehemu ya burudani ya mchezo, lakini this time tumepanga iwe ni burudani kweli, tangu kupima uzito mpaka ile main fight yenyewe.
Yeah.
Yes.
Tamba naye sijamuona. Unajua ndio maana naambia kuna mabondia wengi nimeona wakipigana nje. Na ni mabondia ambao wana rekodi za kwenda nje.
Ndio.
Kili Francis atakuwa shahidi yangu hapa. Tamba, Maokola nani? Twaha, Amina Dula.
Dua.
Wakidondokea Urusi waga wanadondokea matumbo hivi. Nitamuuliza Tamba akija baadaye. Lakini nini kimewashawishi kumrudisha Tamba kumpeleka Mtwara?
Tamba alicheza na nani? Tamba kwa mara ya kwanza baada ya kupotea muda mrefu tulianza naye Kinesi.
Ndio.
Alicheza na Itaba.
Ndio.
Alipigwa ile fight.
Ndio.
Kiukweli ilimuuma sana. Na kwa sababu alitegemea ni fight ambayo inamrudisha kwenye ramani ya mchezo wa ngumi. Kwa hiyo hii ni fight ambayo ameitafuta kwa nguvu zake sana sana. Kwa hiyo tunategemea atadeliver kitu kikubwa sana. Unajua nikutaka nikwambie kwamba pengine Tamba hujamuona leo hapa kwa sababu Chichi kidogo amejivisha ka ufalme fulani kama eneo ya kule Mabibo Manzese na Mburahati. Unajua kaanza kampiga Deo KO, akaja akampiga Pengo kwa pointi, akaja akadraw na Kipenga, lakini ndio hiyo unasema Kipenga alipigwa sijui nani. Kwa hiyo kuna ka ufalme fulani hivi amejivisha cha kuwapiga mabondia wa region ile kule.
Toka arudi.
Kwa mfano unasema kaanza na Magia. Kwa hiyo unasema kwa mfano kama saizi kama fight ya Magia na Chichi itakaa, maana yake Magia ana mzigo mkubwa kuhakikisha ufalme wa kule unarudi mahali pake. Kwa hiyo sijui, labda kwa sababu hiyo pengine Tamba akaona
Tutakuwa naye Tamba hapa katika ngwe ijayo. Tutakuwa naye hapa na ataweza akatuelezea vizuri kabisa katika hilo. Na anaweza akatufahamisha katika hilo. Francis, imekuja issue hapa ya Mandonga.
Naam.
Mandonga Mungu amempa, unasema kwamba kila mtu anapewa karama yake na Mungu kwa jinsi ambavyo ipo, na mchezo wa ngumi tunauelewa vizuri jinsi ambavyo imekuwepo.
Yeah.
Huko nyuma kulikuwa kuna kina Charles Mwiru Spinks hapa walikuwa wazee wa vituko wakiingia ndani.
Yeah, kweli. Kweli.
Najua hata mchumia tumbo akiingia ulingoni tu waga ni sehemu moja ya vituko.
ni burudani.
Yaani hutaki kuangalia, kabla hata hujaangalia ngumi ukimwona mchumia tumbo wewe mwenyewe unaanza kufly.
Kweli, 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 kweli.
Sasa Mandonga amekuja kwa style nyingine, na hapo nyuma style hii ilikuwa inatokea tofauti kwamba bondia kuweza kupigana back to back. Lakini wewe kwa experience yako, Mandonga nimeona amecheza moja ilikuwa ni exhibition ambayo watu hawakuweza kuizungumzia vizuri, nadhani kuwekewa ufafanuzi kwamba ilikuwa ni pambano la exhibition ambalo halina contact ya aina yoyote, ni kwamba inakuwa inapangwa tu.
Sasa. Kama show game, show game.
Yeah. Lakini ametoka kupigana Kigoma, anaenda kupigana sasa Mtwara.
Kigoma, Mtwara.
Mtwara.
Kwa bondia unaweza kupigana mara ngapi katika miezi mingapi?
Sasa inatokana na hizo game anazocheza. Mimi na imani hizo game anazocheza kama ni show game, kama sparring vile tunasema gym.
Ndio.
Lakini ya Mtwara inakuwa ni game kweli. Kwa hiyo hii ya Mtwara inabidi ajipange kweli, afanye mazoezi. Asije
Kwa hiyo watu wajue muone kweli kwamba Mandonga toka kaoneka ngumi serious anakuja kupigana ya Mtwara.
ya Mtwara yani afanye mazoezi kweli, kwa sababu hii so hii hakuna kuact, hii ni action.
Katibu, kabla sijamkaribisha Tampa, neno moja kwa watazamaji wa Azam TV, mashabiki wanaofuatilia Prime Time, I mean, Peak Time Promotion, upatikanaji wa tiketi na maandalizi mengine wataanza kuyafahamu lini?
Kuanzia wiki ijayo, kwanza tunavyoongea tuna mtiririko wa matukio yanayoendelea Mtwara. Kuanzia weekend hii tutakuwa tuna mechi za mpira kuweza kukusanya watu kwa pamoja, tuelezane kile kinachojiri Mtwara.
Hapa Dar es Salaam, Mtwara huko. Okay.
Haya matukio yote yako Mtwara, yatafanyika kule na Nkuruku, na Liendele, zile wilaya zote za kule.
Ndio.
Tutakuwa na matukio ya mpira, tutakuwa na matukio ya kiburudani, lakini pia kuna tukio kubwa la kiutalii linategemewa kufanyika tarehe 27 mwezi huu wa 9. Nyangumi anapita pale. Kwa hiyo ni nafasi ya kumuona Nyangumi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna matukio mengi yanayoendelea kule Mtwara. Kwa hiyo kuanzia wiki inayokuja karibia kila siku watu wa Mtwara watakuwa wako na sisi kwa namna moja ama nyingine, tukielezana kinachojiri, lakini tukiwa bega kwa bega na Azam TV, nafikiri watu wote kwa ujumla watapata kuona, wataona matangazo, tiketi zinapatikana wapi, japokuwa tumeshazipeleka tayari.
Mapema tunatuma wakabidhi wahusika. Maana wanasubiria tu mlango ufunguliwe waanze kuchukua ticket. Na ratiba nyingine zote kadri tunavyoenda, naamini tuko bega kwa bega na Azam TV. Watu wa huku wataona kwenye TV, lakini watu wa Mtwara wenyewe watatuona on ground.
Safi sana. Ni ngwe ya kwanza hiyo ambayo tumeweza kuwa na Francis Miyeyusho pamoja na mratibu wa Peak Time Promotion Bwana Khatib akizungumzia yale ambayo tunayatarajia kuelekea katika mapambano au mpambano wa ngumi ambao kwa mara ya kwanza utafanyika Mtwara, huku serikali ya mkoa wa Mtwara ikiwa inarudi kivingine kabisa. Sasa ni ngumi na na uhakika muda sio mrefu Ndanda FC nao wataanza kufanyiwa haya haya yanayofanyika kwenye ngumi na Mtwara kurudi kwenye ramani ya soka. Timu nzima ya Azam TV, Masudi Lienye, Musa Saidi Bonge akiwepo Kichaka, Giba Johannes pamoja na Aidan, wao watakuwa mapema kule Mtwara kuweza kuanza amsha amsha. Kwa hiyo mwapokee vizuri na mwape ushirikiano. Hata kama kuna bondia ambaye yuko style ya Mandonga akachimbiwa ndani, mleteni, anaweza akapata pambano siku hiyo hiyo. Tupate matangazo, tutarejea muda mfupi, na tutakaporejea basi tutakuwa tumeongezeka na Ibrahim Tamba. Tumerejea kwenye Wednesday Night Live moja kwa moja tukiwa tunaendelea na yale ambayo tunataraji katika mpambano au mapambano ambayo yatafanyika kule mkoani Mtwara na kurushwa moja kwa moja na Azam TV. Ukumbuke muda mchache uliopita hapa tulikuwa na Francis Chichi Mawe Miyeyusho pamoja na mratibu wa Peak Time Promotion Bwana Khatibu. Lakini nikukumbushe kwamba sasa hivi tumeongezewa mtu ambaye tutakuwa naye hapa, huu ni upepo wa kusi, Ibrahim Tamba. Yeye amerudi kivingine. Kwa nini yuko hapa ndani tutajua, na ambacho kinamrudisha ni kutaka kurudisha heshima yake ambayo alikuwa nayo miaka hiyo. Kumbuka kwamba katika mchezo huu wa ngumi tulikuwa tunapata mabondia ambao wanaenda kupigana na wanakuambia bwana, tumeonewa bwana, sikuwa labda na kocha, likarushwa taulo na mtu ambaye sio kona yangu, au niliwekewa dawa katika maji nikasinzia na vitu kama hivyo. Lakini Azam TV imeleta ngumi hadharani, kila kitu kinaonekana na hata aliyeibiwa naye anaonekana. Majaji wanakuwa wananchi, lakini msizidi kuwa majaji zaidi ya wale wanaozijua ngumi. Sasa ni muda wa kuongea pia na Chichi na Ibrahim Tamba. Karibu sana kaka.
Asante sana.
Upo kusi?
Yeah.
Mambo vipi?
Safi safi kiongozi.
Mwili umekata sana baba, uzito ule ule au umepunguza?
Uzito ule ule. Huu ni ufiti ambao uko tayari, ushakaa tayari kwa sababu ya kazi ya kumfanyia mtu fulani tukio fulani. Siwezi kulisema hilo tukio gani.
Hivi mtu fulani anamfahamu Tampa au Tampa anamfahamu mtu fulani?
Mimi anifahamu ila yeye namfahamu.
Inawezekana vipi? Kwani Tampa huko kwenye ngumi muda mrefu, kwa nini hakufahamu?
Anifahamu, sema kataka kazi kufanya kazi na kukutana na mimi ulingoni kusudi anifahamu. Wanaonifahamu washapita. Kwa hiyo atanifahamu siku hiyo.
Tampa, labda kwa kumbukumbu ya kuwaweka sawa watu ambao sasa hivi wanaingia katika ngumi, umepigana mapambano mengi sana na mabondia wakubwa hapa ndani ya nchi, nani ambao wanamsikia ulimkalisha?
Yeah. Hapa ndani ya nchi wengi nimecheza nao, nimecheza na kina Saidi Mberwa, nimecheza na kina Karama Nyarawira, marehemu Thomas Mashali, nimecheza na Abdalla Pazi wa Pazi, Abdalla Dullah Mbabe.
Ndio huko nilikokuwa nataka.
Nimempiga vizuri na alilia siku hiyo kwa hasira kwa sababu ya akawaamini, lakini watu hawakuamini hicho kitu kwa sababu kipindi kile ikopo tofauti sasa hivi Azam jinsi ilivyoshiba katika michezo ikopo bado, lakini sasa hivi natamani sana ni tukio nikae niwathibitishie watu kwamba bila chenga, bila chenga tunaitaka hiyo rematch.
Ndio. Kwa unamtaka Pazi wa Pazi.
Japokuwa nimempiga lakini nataka nirudiane naye.
Ushamwona kama punching bag nini?
So punch ni begi. Kwa sababu nilishamwambiaga kuna siku moja kulikuwa na usiku wa mabingwa.
Ndio.
Walipigiza na kelele na bondia moja aitwa Stamkesi. Mimi nikaingia nikamwambia wewe nakupiga, wewe nakupiga, ukirudiana na mimi tena, ukirudiana na mimi nitakupiga mara tatu mfululizo. Mara nne sijui kitachotokea. Nikamwambia yeye mwenyewe Dula. Kwa na uhakika sio kwamba eti namuona kama punch bag, na uhakika Dula hatusumbua kamwe.
Kwa hiyo ukimaliza na wewe unaenda kwa Kidunda.
Huu mchezo yoyote atakayekaa mbele Lula.
Sasa tunapiga mstari.
Wapo mabondia wengi nikiwaambia ukimaliza mbele kwa Kidunda Chichi wanakuwa kama na sita sita kwenye uzito wake. Ni nini inakuwa?
Mimi sijasita.
Alipokusikia umesita kidogo. Kama Kidunda umefikiria kwanza au ukasema poa tu bondia yote. Chichi, Kidunda mtumbadi.
Mtumbadi anajulikana. Unajua bwana mabondia wakali wanajulikana, hata yeye mwenyewe pia Tamba naye mtumbadi. Kwa hiyo kama narudia tena topic ile ile. Ukitaka kuwa mkali lazima ucheze na mkali zaidi yako.
Yeah.
Inabidi kwa tumpatie pambano na nani yule bwana yule aliyesema analipeleka jeshi Ukonga yule. Sasa Kidunda
Nani Paulo Kamata.
Paulo Kamata.
Kamata.
Paulo Kamata, hey. Yaani hiyo mechi, yani rula, mimi nasemaga rula tunapiga mstari.
Safi. Pambano lako linaenda kufanyika Mtwara. Wewe umejiandaa vipi na nini ambacho unakiona sasa kwa Peak Time Promotion Azam TV kupeleka mchezo huu au pambano hili katika mkoa wa Mtwara?
Naam. Kwa mimi nimejiandaa vizuri tena vya kutosha, na sitaki kwenda kukaa kubahatisha, na sitaki kukaa kulalamikia majaji. Kwa hiyo nimeandalia kitu kizuri wadau wa ngumi kwa ujumla, na kitu kingine vile vile nadhani Azam mimi sina shaka nao. Azam wamejiandaa vya kutosha na wako sawa siku zote katika kazi yao. Kwa hiyo na part time siku zote nao siku wapo good tu vile vile, hawanaga kazi mbovu, naweza nikasema hivyo, hawana kazi mbovu. Kwa hiyo mimi kama mimi siku zote nasema kazi kazi,
Nyeupe kama tishu.
chuma chuma.
Chichi, ngumi zilikuwepo zikapotea, hususan ngumi za kulipwa, na tumeona zimerudi.
Naam.
Lakini jambo moja ambalo najiuliza mpaka hivi sasa, nyinyi mabondia wakongwe wengi mmerudi ulingoni na bado performance yenu inaonekana kuwa ya juu.
Naam.
Ni nini sasa kwamba kinachotutofautishia? Kwa sababu kuna mabondia wapya lakini siwaoni wakielekea katika mwelekeo ule tena. Mnatokea nyinyi mliokuwa zamani mnarudi katika ile peak. Kwa nini?
Misingi, sababu sisi wakati tunaanza boxing mazoezi ya zamani tulikuwa tunafanya mazoezi bado tunafuata mfumo kidogo wa zamani na tuna mix wa sasa hivi. Lakini mabondia wengi sana wa sasa hivi wanafanya mazoezi ya sasa hivi, kumaanisha kwamba mtu anakuta boxer anafanya mazoezi kidogo kishapigana sparring kidogo anakwambia mimi bondia nataka mechi. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuko tunafanya mazoezi tunapigishwa jebu. Yaani jebu unapiga jebu miezi mitatu.
Yeah.
Najua ile ukutani na gloves.
Haiwezekani.
Yaani unafundishwa stance ndani ya miezi mitatu. Huko kuna defense ya stance tu. Sasa mpaka unakuja kuwa fit, unashika gloves unazivaa, unasikia gloves zinanukia zile. Unakuwa mnazo. Sasa bondia sasa hivi unakuta bondia anakuja leo anafanya mazoezi siku mbili, kesho kavaa gloves, anapigishwa padi, anakwambia mimi bondia. Kwa hiyo ni misingi yani. Ni hicho.
Wewe Tampa, kwa upande wako unaizungumziaje?
Kwa upande wangu ndio hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa sababu sisi tulipotoka kama alivyosema Blaza hapa, alivyosema champion kwamba zamani tulipo shule.
Yeah.
Zamani kupo na shule. Yani shule kwamba lazima ukae upitie vipengele. Ndio kisha una lazima upitie misingi ya boxing.
Misingi.
Tofauti na sasa hivi. Bondia akifanya mazoezi wiki mbili, si professional. Anaingia ulingoni anapigana, mnamuona.
Mtani anaitwa champion. Mtani wewe champion, tayari kashakuwa champion.
Mtani? Kwa hiyo lugha ya champion ni kwamba tayari bondia ameshaonekana mkali.
Sema yeah.
Anaonekana mkali ndio vitu kama, lakini misingi, yani inatakiwa misingi. Sisi tulikotokea tumetokea mbali na ndio maana mpaka leo tunadumu. Na naamini kabisa bondia alotokea kwenye misingi anadumu mpaka kesho. Yeah.
Kwa hiyo hiki ndio ambacho pia umekizungumzia, tutakiona, tutaji kukiona kwa Emilian Patrick.
Yeah, kazi kazi mtakuja kuona tena kazi nzuri kwa sababu Emilian Patrick ni bondia kama mimi ambaye misingi kaipitia. Naamini kabisa anafuata misingi ile ile ambayo tunapita sisi wote kwa pamoja. Atafanya kitu kizuri.
Katika upande wa ngumi tumeangalia sasa ujio wa Peak Time Promotion. Tulikuwa tunaangalia hapa kulikuwa kuna mapromoters wengi sana, na toka Azam TV imeingia, kuna baadhi ya mapromota pia ambao tumeona imekuwa ngumu kufanya nao kazi kwa sababu ya maslahi pia ya mabondia, lakini sasa hivi iko Peak Time Promotion na baadhi ya mapromoters ambao huwa kazi zao haziharibiki. Wapo akina Mapao na wengine ambao wanakuwepo hapa. Maslahi yenu kama mabondia, maana nyinyi ni mabondia wa old school, mnajua maslahi mlikuwa mnayapata. Maslahi yenu sasa hivi yakoje? Yanaendana na wakati?
Kusema ukweli maslahi sasa hivi ya boxing imepanda kidogo, tena imepanda tena sana tu, sio kidogo, kwa sababu unatokana na mwenye rekodi yako unavyoitunza na unatokana na mwenye, kwa sababu bondia kwa unapigwa kila siku lazima kiwango kishuke, hata Malipo pia yanashuka.
Mzigo ushuke.
Kama usipofanya kazi vizuri mshahara unapungua. Kama ukifanya kazi vizuri mshahara unapanga. Yaani unapanda. Yaani inatakiwa ni hivyo tu kwamba mimi hapa namshukuru Mwenyezi Mungu nilivyokuwa napigana zamani na sasa hivi, kusema ukweli, yaani Mwenyezi Mungu kanipa upeo wa kuona mwanzo na sasa hivi naona uona pia. Afu na bado nipo kwenye game. Kwa hiyo kwa sasa hivi kusema ukweli bana, ngumi zinalipa tena sana. Na vile vile sasa hivi ngumi zimekuja juu sana na watu sasa hivi wanapata mwamko wa kuamka kupita na hizi media zenu hizi kama hizi Azam kututangaza. Unajua zamani kwa vitu kama hivi hakuna. Kwa hiyo sasa hivi hadi mtoto mdogo tukipita mtaani, Chichi Mawe, Chichi Mawe, unajua ile unaona kweli mpaka mtoto wetu wa mtaani ananiona ananijua huyu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani kusema ukweli bwana, boxing imepanda sana, na vile vile kwamba mabondia natakiwa tu sisi wenyewe tushinde, tulinde heshima yetu na turekebishe rekodi zetu na maisha yanaendelea. Yaani tupiganie kwamba tupate nyota, tuendelee kupata mapambano ya mbele.
Kumbe wewe wanakuita Chichi Mawe, hawakuiti champion.
Mimi wanaita Chichi Mawe kwa sababu hiyo Chichi Mawe haiwezi kufutika hiyo. Kwa sababu Chichi Mawe ni champion ambaye kapitiliza.
Hapa rekodi tunazitunza vipi? Kwa sababu kweli tuna mabondia na ukitaka kufanya mapambano kila wiki unaweza ukapata mabondia wa uzito tofauti tofauti hapa nyumbani. Lakini bado mabondia mnakwama katika rekodi na katika nyota. Ni kuangalia Tampa umepiga mapambano mengi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Na kuna wengine ambao umepiga nao nje sasa hivi wamepanda juu sana, na wengine ambao ulicheza vizuri na kuna wengine hata mmewapiga lakini wako juu. Sisi tunafeli wapi katika kutengeneza nyota na kuweza kuwa katika eneo ambalo hata kama tunavua gloves zetu tunasema kwamba ngumi nimeitumikia lakini ngumi imenipa faida hii hapa?
Kuhusiana na kutunza rekodi, utunzi wa rekodi ni mabondia na vile kwa hata matrainer nao vile vile kuwa na userious. Userious sometimes nao unahitajika. Userious kama haupo userious katika mchezo, rekodi yako au nyota yako lazima ikae iporomoke. Yeah. Kwa hiyo kikubwa kila mtu anahitaji rekodi, kila mtu anahitaji nyota. Leo hii mimi nacheza lakini nahitaji nyota.
Yeah.
Kwa hiyo nitaitolea macho kweli hii issue au nitaitolea macho hii fight kwa sababu nipate rekodi, nipate nyota. Kwa hiyo nawasihi au napenda kukaa kushauri kwa wenzangu, mabondia wenzangu, tupende kukaa kwa serious. Tunapokuwa serious, mimi ninapokuwa serious, Chicha anapokuwa serious, tunapokutana ulingoni, ngumi zinakuwa mzuri.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo userious ndo msingi wa kutunza rekodi na nyota zetu.
Sasa Chichi, kwa Mtwara tunazungumzia Mtwara, maana Mtwara ina sifa nyingi.
Yeah.
Kuna sifa za ngoma, maana kule kwa ngoma wako vizuri sana, ngoma za asili wako vizuri, lakini tunajua ni mafundi wa kuchonga vinyago, lakini pia tunajua kwamba korosho ina juisi yake ya mabibo, wengine wanaitumia kwa mabibo, wengine wanajua wanavyoitumia.
Kweli kweli.
Tunakwenda Mtwara sasa hivi kwenda kuonyesha watu wa Mtwara kwamba ngumi zinapigwa na vipi, na pia waweze kuwaona nyinyi ambao wamekuwa wakiwasoma katika magazeti kwa miaka mingi, maana kutoka kwenye magazeti mpaka kuja kwenye TV.
Yeah. Kweli.
Mtwara wajiandae kuona kitu gani, show ya namna gani kutoka kwa Francis Miyeyusho Chichi Mawe.
Kusema ukweli bwana, Mtwara waje kwa wingi kuja kunipa support kubwa, kwa sababu mimi waga sibahatishi, na nadhani vile vile kwamba niko serious na kazi yangu, na vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba diwani wetu Wilfred Nyamwija pia ananipa support kubwa sana, na pia mbunge wetu Abbas Tarimba pia ananipa support kubwa sana. Kwa hiyo naamini kabisa Kinondoni yote tamu ya Mtwara siku hiyo. Kwa hiyo na watu wa Mtwara pia waje kunipa support kubwa sana hapo kwao, kwa sababu nakuja kufanya vitu vizuri.
Kuna wana kibao wa Kinondoni kule, unawaambia nini? Maana kuna wana kibao wa Kinondoni kule.
Wana Kinondoni huko naambia kazi kazi, nakuja yani kufanya kazi.
Tamba kwa upande wako, manake hapa tulikuwa tunaongea before hapa.
Yeah.
Nasema wana Francis Miyeyusho kaenda kuiharibu kabisa mabibo, kaharibu maeneo hayo, kawapiga piga mabondia huko. Fadhili Majia sio nasikia kimbilia Mbagala, ingawa anamtafuta sana Francis Miyeyusho. Sasa Francis amezungumza, lakini kwa upande wako wewe unatoa uwakilishi wa maeneo hayo. Nini ambacho watu wakitegemea sasa kwa Tampa ambaye walikuwa wanamsikia tu hawajamuona katika ubora wake ambao kutokana na shape unayoiona ya mwili tunaweza tukawa tunamuona Tampa anayemfahamu mimi. Watarajie nini watu wa Mtwara?
Kwanza nashukuru Mungu mpaka leo hii nipo hapa, nipo fiti. Kazi na pamoja na kushirikiana na Team coach Lamajaa, na bila kuisahau umoja na ushikamano, support yao kwa ujumla team Knuckles. Naendelea vizuri, nafanya kazi vizuri, mazoezi vizuri. Kwa hiyo mimi napenda kukaa kuahidi wadau wote wa mchezo wa ngumi, Tamba yule sio Tamba huyu wa juzi. Kwa hiyo Tamba yule ndio huyu ana kesho kutwa tarehe 24 ndani ya Mtwara.
Baba rudi Knuckles.
Many point Knuckles, team Knuckles.
Bwana Chichi, mimi nimeshtuka leo sikia kama yuko Knuckles. Lini umerudi mwanangu? Baba nimesikia mtaja la majaa hapa.
Mimi
Kweli.
Knuckles yeah.
Yaani niko kwenye kipindi hapa ndio najua sasa hivi.
Mimi nipo Knuckles na takriban mwaka sasa hivi nipo Knuckles.
Naam.
Yeah.
Safi sana. Kwa hiyo Pancha kwa Chichi wewe umeshtuka bwana.
Nilikuwa najua alikuwa ipo Knuckles. Sasa unaposema yuko Knuckles
Na mimi najua mpaka mara mwisho apigana na Itaba nilikuwa sijajua kwamba yuko Knuckles.
naona tena yuko Knuckles. Sio mchezo. Kwa hiyo Itaba amekuwa family.
Tumekuwa family. Huu mchezo kwa sababu mchezo vita ulingoni ukishaisha maisha
Hauna uhasama.
Lakini mimi mwenyewe najua.
mengine yanaendelea kwa sababu
Najua kwenye ngumi mnaweza mkaote washikaji na mkapigana pia, uongo.
yeah.
Kweli.
Kama mimi na Dullah Mbabe tulikopo washikaji, tulikopo wote timu ya taifa, lakini mwisho wa siku tukaja tukakutana ulingoni, maisha mengine yakaendelea.
Yeah. Ndio.
Na hata Itaba kama Itaba nilicheza naye mara kwanza, nilimpiga knockout round ya kwanza.
Yeah.
Mwisho wa siku Mungu kajalia tulipata na safari yote, tukaenda Angali, tukalala kitanda kimoja. Kwa hiyo ni mchezo na ni kazi vile vile.
Mimi nimefurahia kwamba umeweza kuangalia kwamba hakuna ulazima wa kung'ang'ania kocha mmoja au sehemu moja wakati unataka kutengeneza labda kitu ambacho nakiona kinafaa kitengenezwe. Na mabondia wengi Chichi, naona kwamba kwa Tanzania tumewapoteza au tunawapoteza, anakuwa ameibuliwa na kocha mmoja na kocha anamng'ang'ania mchezaji huyo huyo, ingawa kuna mapungufu ambayo kocha mwingine angeweza kuyarekebisha.
Hiyo inatokana na, unajua katika boxing inatakiwa kocha umlee bondia.
Ndio.
Sasa inatokana na malezi pia. Unaweza ukawa na kocha wako ambaye kuna vitu unaambia bwana kocha wangu bwana nirekebishe kitu fulani hivi, anakuwa na shida, unaona kutabondia pia na anakuwa na supply tena sehemu nyingine. Lakini kwa mimi ninavyojua mimi, hii ya kuwa mama kuna makocha kocha wengi nao pia inasaidia, pia inakuwa na hasara zake pia. Kwa sababu kocha mwingine anakuwa anajua madhaifu yake, alafu na kocha mwingine pia anakuwa anajua madhaifu yako, alafu mwisho wa siku kama huku kiama huku, huyu anamwambia siri za huyu jamaa, huyu bwana yuko hivi. Kwa mimi hapa ni kwangu mimi hapa kusema ukweli, mimi kocha wangu ni mmoja tu au ni wawili tu ambao niko nao.
Yeah.
Na mdogo wangu Doi Miyeyusho, na kocha wangu Master Stiba, na mdogo wangu Mudi Black ambaye ndo trainer padi wangu ambaye muda wote anakuwa muda wote ananipigisha padi, alafu na kuna Captain Body Punch ambaye ndio captain wa gym pale.
Wajimba.
Kwa hiyo mimi hao ndo niko nao muda wote ambao wananijua mimi mapungufu yangu, kwamba nikicheza hivi najua kabisa huyu ngumi fulani alikuwa anairusha, siku hizi hairushi. Inabidi wanakuwa wanarudisha katika mfumo.
Lakini pia unapata nafasi ya labda kwenda kwenye gym nyingine, kwenda baadhi ya nyakati kwenda kujaribu labda kutoka pale kwenda jeshini au kwenda wapi kwa ajili ya kutengeneza kitu fulani ambacho unaamini wewe ukipate katika gym yako.
Sasa mimi hapa nakuwa nafanya hivyo kwa sababu nafanyishwa mazoezi ya huku, naangalia mimi kipimo changu mimi nilichokuwa nimefanya mazoezi, na kabla gym nyingine naangalia je, vitu nilivyokuwa navyo mimi au wengine wanavyo, au na vitu walivyokuwa navyo wao mimi je ninavyo. Kwa hiyo tunapocheza sparring na mtu mwingine pale ndo nitaangalia kumbe au jamaa kanizidi speed, inabidi niongeze speed. Au jamaa itakuwa anampiga sana left hook, kumbe left hook asitumii. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Hiyo ni nzuri sana.
Okay. Tampa, wewe katika uzito wako ninajua kwamba ndio ule ule wa juu, tuna wakina Twaha na vitu kama hivyo. Na tunaangalia pambano kuu la siku hiyo litakuwa ni la Twaha Kiduku dhidi ya bondia namba 1 kutoka kule nchini Misri.
Yeah.
Watazamaji niliongea hapa na mashabiki wanaofuatilia huwa wanaumia sana, moja wakiona pambano ambalo wanaamini wao ni jepesi, wakati mwingine anaweza kaja bondia mkali wakamuona kwamba ni ndizi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa nyinyi mabondia, au nadhani kwamba Twaha anatakiwa afanye nini ili kuweza kukata hiyo kiu ambayo imekuwa mara nyingi kwa mashabiki pale wanapotaraji kwamba kitu fulani na wanakiona sivyo?
Kwa upande wa Twaha, kama Twaha mimi sina shaka naye. Sina shaka naye kwa sababu Twaha siku zote, kwanza Twaha kashakutana na milipuko mikubwa. Kashakutana na milipuko mikubwa sana. Kwa hiyo hata hili nalo kwa hiyo litakuwa kama bomu la kawaida tu, tofauti na milipuko ambayo itakuwepo.
Kwa hiyo na imani naye, sio kwamba ni bondia ambaye mbaya ambaye anakuja kuitwa naye au mbovu au kiazi wanavyosema wenyewe. No, ila Twaha kama Twaha kutokana na utendaji kazi wake, sidhani kama watu watasema kwamba ni mipango.
Yeah. Na nyinyi kwa ushauri wenu, kwa eneo lingine ambalo lilikuwa limeangaliwa, kwa wale wanaojua kuhesabu mara nyingi huwa hawakubaliani na matokeo hasa yanapokwenda katika sare. Nimeona ngumi kadhaa, nimeona ngumi yako, nimeona ngumi yako. Kuna ngumi mpaka leo ukubaliani na matokeo ya sare.
Kweli.
Unadhani umakini wa waamuzi na majaji unatakiwa uangalie kitu gani ili tuweze kwenda sambamba na mbio ambazo Azam TV wanakwenda nazo, Peak Time Promotion wanakwenda nazo katika kuhakikisha ngumi inaenda bila ukakasi wa aina yoyote?
Yaani kwa mimi hapa umeniuliza, umenipiga swali moja gumu sana.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Mimi unajua mimi ni mpinzani ambaye nisiopigika. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo watu wanataka sana Chichi apigwe. Umeona? Kwa hiyo maamuzi yao ya mwisho wanatoa draw, so majaji sometimes majaji wanaweza akapigwa mkwala tu. Jaji anambia kwani wewe mwanangu mjamba jamaa akishinda huyu leo utoki hapa. Kwa hiyo unakuta jaji mwenyewe anaogopa. Unaona? Unaona hapa kweli mwanangu hapa ni nini? Bana hii draw hii. So unajua kundi limejaa huko.
Kundi limejaa huko. Watu utitiri kama wanakozi.
Sasa na vitu kama hivyo.
Upite mlangoni pa.
Ni vitu kama hivyo. Changamoto nyingi sana nakutana nazo kwenye boxing. Kweli.
Kwa hiyo roho inakuwa mkononi.
Wewe kwa mkono wewe jidai pamoja nimeshinda lakini jamaa ametoa draw kwa sababu da kimcheki referee. Referee sema huwezi kumlaumu referee kwa sababu kashapigwa mkala mzito ambao ndio leo utoki leo hapa leo. Unakuta fungu la watu kila referee ashaambiwa hivyo, sasa utafanyaje? Inabidi sisi tukubaliane na matukio. Ni vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi tunashukuru Azam Live na kwa watu wanatuona, mtu anaonewa ataonekana tu. Lakini hizi ngumi za zamani zamani tulikuwa tunacheza na kusema kweli bwana, pia majaji wakae sana, wawe makini sana, watoe ukweli tu.
Yeah. Bwana, dozi zako mpaka sasa hivi zikoje? Siku zikiwa chache zimebakia. Dozi zako tampa zikoje?
Siku zilizobakia ni chache, na bondia ambaye naenda kucheza naye nimejiandaa vile ambavyo yeye alivyo, nimejiandaa vile ambavyo yeye asivyokuwa, kwamba mtu unatakiwa una plan B, yani A na B. A ndio hiyo jinsi alivyo na B vile ambavyo yeye asivyokuwa. Kwa maandalizi ni mazuri na tupo kwenye harakati ya kukaa kwenda kuweka kikambi cha wiki moja tu.
Kule kule.
Umeona, kwenda kuweka kikambi cha wiki moja kumalizia malizia ile ingwe, kwa sababu ya tukio letu, tuna jambo letu. Wenyewe nako sasa wanakwambia wana jambo lao, tuna jambo letu. Kwa hiyo siku hiyo naamini kutapendeza. Maandalizi mazuri na tunaendelea kukaa kwenda kukamilisha maandalizi.
Sawa sawa.
Yeah.
Chichi, wewe maandalizi yako yamefikia wapi wakati tunahesabu sasa kumalizia?
Kwanza mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nipo fiti, nimefanya mazoezi, niko vizuri sana chini ya kocha wangu Master Stiba pamoja na mdogo wangu Doi Miyeyusho pamoja na team captain Badi pamoja na mdogo wangu mwingine Budi Black pamoja na meneja wangu team manager. Na vile vile namshukuru pia diwani wetu Wilson Nyamwija, ananipa support kubwa sana ya kutosha, na vile vile na mbunge wetu Abbas Tarimba pia ananipa support ya kutosha. Kwa hiyo kwa kusema ukweli kwamba sitoangusha na ndio kufanya kazi ya ukweli. Kwa hiyo mtoto ajipange, angalia mbele.
Mambo yako yako super. Kwa mzigo sasa hivi kwa mbunge, kwa diwani, kwa nini mzigo fresh?
Yaani kiukweli kwamba mimi ndo rais wa pale Kinondoni sasa hivi. Yaani kwa maboxer wote wa Kinondoni mimi ndo rais wao.
Kwa boxer. Nasikia na TID anafanya zoezi na wewe.
Tuko na yani kule TID, tuko na Billy Nasi, tuko na kina Nyandu Tozi, wote sasa hivi wanaingia kwenye boxing pia wanafanya mazoezi.
Na mbona anapiga panchi? Dogo Hamidu naye anapiga bagi.
Wote, yeah, wote wanafanya mazoezi.
Bwana Chichi acha mambo hayo bwana.
Kweli, kazi kazi.
Wanahama upande wa pili wa barabara wanakuja huku. Katumba kwa hivi.
Wote wanangu.
Wanahamia, si kama alivyohamia Chokola.
Yeah.
Watu wanahamia, alafu sisi milango iko wazi kwenye boxing.
Yeah.
Shughuli imekwenda. Kwa hiyo inabidi baada ya hapa tuambie Peak Time Promotion sasa tuweke bato la Kinondoni na Mabibo.
Yeah. Sawa.
Nako watatufikia huko.
Yaani Kinondoni na Mabibo kama vile Kinondoni na Keko zamani, Mbwana Matumla na Chichimawe.
Chichi Mawe.
Yaani hilo sio mchezo hilo, bonge la bato hilo.
Na ulikuwa una mpinzani wako mmoja bwana, nimemuona alikwenda kupigana Morogoro baada ya muda mrefu sana. Kuna mtu alikuwa Keko unapigana naye sana.
Juma Fundi.
Juma Fundi.
Yeah, Juma Fundi.
Juma Fundi bwana nimemuona. Skills zipo lakini ndio hivyo tena. Kwa kweli ngumi kuna watu mafundi lakini mambo yamekwisha. Bwana hebu ngoja kwanza mimi nipime bwana. Mimi mwanangu si unaona nilivyo hivi. Simuona mambo haya? Hem, peleka kamera kwa Chichi hapa.
Hatari. Bia kwangu hii hapa hii. Hiyo try.
Yaani mkono umewekwa kama bunduki vile, risasi risasi zimepaki paki yani.
Mtwara hii ni kote kote ndio iko hivyo.
Hatari hii, kazi kazi mwanzo mwisho. Hiyo Mtwara wakae tayari aje kuona mawe. Unajua mimi naitwa Chichi Mawe.
Bwana, ni paka kwenye nako huko chini huko.
Na mimi naitwa Mawe ile jina. Hatari, hatari.
Bwana, hebu tuangalie Tampa hapo. Bwana, tuangalie Tampa kwenye mkono huku mbele huku. Maana nasikia Tampa huku mbaya sana huku. Hebu kunje ngumi yako hapa mbele hapo, hapo kwenye nako. Hebu zielekee kwenye kamera hapo.
Yeah.
Tuzione zilivyo.
Yeah.
Hivi ndugu zangu, kuna watu waga wanawachokozaga mtaani.
Yeah.
Hamna, hatuchokozi.
Nyie mikono yenu si silaha.
Hatuchokozi. Hatuchokozi.
Haya bwana, hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Wednesday Night Live kwa siku ya leo nikiwa na Ibrahim Tampa pamoja naye Francis Chichi Mawe Miyeyusho. Mtwara kumekucha kweli kweli. Lipia kingamuzi mapema kabisa, na baada ya muda utaweza kupata matangazo yanayokuelezea kuelekea Mtwara. Wale wanataka kusafiri kwa ndege, wanataka kusafiri kwa basi na wanaotaka kusafiri kwa njia yetu ile nyingine ya asili wanaweza wakaambia njia gani wanaweza wakaitumia. Kwa leo hatuna mengi, tukutane wiki ijayo ndani ya Wednesday Night Live.